Kila ifikapo Jumamosi saa 1 kamili usiku ndani ya ITV, kipindi hewani ni Airtel Fursa kama ilivyo. Mimi naitwa Irene Paul na kwa siku ya leo napenda nikukaribishe rasmi katika kipindi chetu cha leo. Kama ambavyo unaona nyuma yangu kuna Lake Manyara, na hii ni sehemu ambayo inasifika sana hapa nchini Tanzania na hapa jijini Arusha kwa kuwa ni sehemu ya kipekee kitalii. Lakini katika Airtel Fursa kuna kitu ambacho kimetuvutia sisi kuja mpaka Arusha.
Arusha ni jiji lililoko kaskazini mwa Tanzania na ni makao makuu ya mkoa wa Arusha. Jiji hili linapatikana pembezoni mwa Mlima Meru na katika pembe ya tawi la mashariki la Bonde la Ufa. Jiji hili liko karibu na hifadhi za Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mlima Kilimanjaro na hifadhi ya taifa ya Arusha iliyoko kwenye Mlima Meru. Arusha ni kituo kikubwa cha kimataifa cha kidiplomasia. Jiji hili ni mwenyeji na makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Bado tunaendelea katika Airtel Fursa. Mara nyingi ninapokuwa katika Airtel Fursa napendaga kutumia mazingira ambayo niliyoko ili kutathmini au kukuwezesha wewe ambao unanitazama kujua mahali ambapo niko. Kwa siku ya leo ukiangalia nyuma yangu kuna nyumba ambayo imeezekwa na hii inamaanisha ni boma kwa mtu. Lakini safari yetu haijaja kimya kimya ama hatujaja wenyewe kwa kuamua. Tumeletwa na mjasiriamali wetu wa siku hii ya leo. Anajulikana kwa jina la Jonathan, ambaye yeye ni kijana mjasiriamali. Na kwa siku ya leo ana mengi sana ambayo nina uhakika kabisa hata wewe pia ungependa kuyasikiliza, changamoto zake, ametoka wapi na mpaka leo hii alipo, maisha yake binafsi na hata maisha yake akiwa kama mjasiriamali ambayo yametufanya Airtel Fursa tumfuate mpaka alipo. Habari yako Jonathan?
Nzuri, mzima kabisa.
Mzima? Kwanza ningependa nikushukuru sana Jonathan kwa sababu najua bila wewe tusingekuja mpaka Mto wa Mbu, ambaye anatuangalia sasa hivi katika television, anataka kujua wewe ni nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Jonathan Clemens, ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya mzee Clemens ambao kwetu sisi tuko 10. Ila kiujumla zaidi mimi hapa nimesoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, ila kifupi kuanzia shule ya msingi niliwahi soma nikiwa hapa pa karibu na nyumbani, lakini ni kutokana na mambo ya utoto, mambo ya utundu, nikahamishwa nikapelekwa shule ambayo inaitwa Islalei.
Jonathan alianza biashara yake akiwa katika likizo ya darasa la 7, pale ambapo hakutaka kupoteza wakati wa likizo akisubiria majibu ya darasa la 7.
Kwa hiyo yale nilivyomaliza elimu ya msingi ndo nilijaribu sana kufikiria nitafanya nini katika maisha yangu kama kijana. Kwa sababu nilifikiria labda kutegemea mzazi sio sahihi. Kwa sababu ukisema utegemee mzazi inaweza ikakukosti sana, kwa sababu utakuwa unategemea pia yeye kuvalisha, haiwezekani, kwa sababu ni kipindi kirefu amekulea mpaka umefikia hapo. Kwa hiyo nilijua ni jukumu, yani ni jukumu zito liko mbele yangu, kwa sababu nimeshamaliza. Huenda inaweza ikatokea ndivyo sivyo nisifaulu, sababu nilikopo sina uhakika, sababu ni mpaka matokeo yatoke ni miezi 3. Nikasema nitafanya nini kama mimi kijana? Kwa kuwa mzee alikuwa anafuga ng'ombe hapa nyumbani, kwa hiyo niliona huenda hii fursa inaweza kanisaidia, lakini siwezi kuchukua ng'ombe za mzee, lazima na mimi nitafute ng'ombe zangu, lakini nilikosa hela. Nilijaribu kuongea na baba kwamba nisaidie nipate ng'ombe yule wa kufanyaje, labda nikope ng'ombe kwa sababu na uwezo wa kukata majani, kwa sababu nimelelewa kwenye familia ambayo ni wafugaji na wakulima. Kwa hiyo ninajua changamoto za kukata majani nini. Kwa hiyo nilitokea nilipenda na mimi ije kunikwamua, lakini sema tatizo ni mtaji yani. Kwa hiyo ndo baba akaniambia nikaongee na mjomba wangu, ndo nikaenda kuongea na mjomba. Nilivyoenda kuongea na mjomba ndo akaniambia kwamba haina shida, atanipatia ng'ombe jike niweze kumfuga.
Fikra huru humweka mtu huru. Alianza kutunza ng'ombe aliyempata kutoka kwa mjomba wake kwa makubaliano kuwa angempa mjomba wake ndama wa kwanza atakayezaliwa na wa pili angekuwa wa kwake.
Nilivyomchukua huyo ng'ombe ndo nikaendelea kumfuga. Wakati matokeo yanakaribia kutoka, nilifaulu kiujumla, nilifaulu kuendelea na sekondari. Nilifaulu na nilikuwa kiujumla kabisa ni kweli nilikuwa sina mategemeo ya kwenda kuendelea, kwa sababu nishanogewa na hii sekta ya nini ya ng'ombe. Kwa hiyo nikataka nibaki huku huku, lakini nilishauriwa sana niende kusoma kwa sababu mambo mengine yatafuata baadaye.
Je, huku nyuma maendeleo ya ng'ombe uliyemwacha ilikuwaje?
Kiujumla ni ng'ombe wa kwanza yule aliyopatikana alichukuliwa na mwenye ng'ombe ambaye ni mjomba wangu ambao ndama. Ila nikiwa shuleni kwa sababu alikuwa ameshazaa, mwezi uliofuata nadhani alipandishwa kwa dume. Muda mfupi tu nadhani nikiwa naingia form 1 kuna mwezi wa 12 alishazaa ndama, nipata ndama ambao ndo alikuwa sasa ni wa kwangu mwenyewe. Na huku nyuma kote yale maziwa ambayo yalikuwa yanapatikana ndo nilikuwa nakamua mimi na kuyauza mimi ili nifaje kujikwamua, kwa sababu mimi si ndo namlisha. Kwa hiyo yule anachopata yeye mjomba anapata ni ndama tu ambayo alipata awamu ya kwanza, awamu ya pili ambayo ndo nikapata mimi, na hayo maziwa nikawa na manage mimi hapa.
Ng'ombe huyo alikuwa kila kitu kwa Jonathan kwa sababu alikuwa ndiye anayemsaidia kupata ada ya shule na mahitaji mengine ya nyumbani.
Kwa hiyo sasa nilivyoenda shuleni, kiujumla kuanzia nilivyoanza kumfuga huyo ng'ombe, yale maziwa pato yanayopatikana kutokana na yale maziwa yalikuwa yanakuja kwangu kwenye pocket money, sometimes inaingia kwenye nani ya shule, ada hizi za shule.
Kwa bahati mbaya, ng'ombe wake alifariki, lakini hakukata tamaa licha ya changamoto hizo, kwa kuwa mapambano ilibidi yaendelee.
Kwa hiyo huyo ndama nilivyopata ndama ambao ndo alikuwa wa kwangu nikiwa shuleni form 2, kuna nadhani mwezi wa 6 alikuwa ameshakuwa mkubwa sana. Sio sana, lakini alikuja akajinyonga. Yaani ile alikuwa amefungwa kamba, kwa sababu hauwezi ukamchanganya ng'ombe na kama unavyoona banda ile ambalo ni la zamani sana. Hauwezi ukamfunga akiwa pamoja na wakubwa kwa sababu ataweza wakamlalia wakafanya. Kwa hiyo nikawa nimemfunga kwa nje. Mimi nilikuwa shuleni, lakini nikaja baada ya kurudi likizo ndio nikaambiwa kwamba alijinyonga. Kwa hiyo kitu nilichofanya nilikata tamaa kiujumla kabisa.
Turudi katika upande ambao ni una historia kidogo, hasa katika ufugaji wako ukiwa kama unaanza au ukiwa kama mjasiriamali mdogo, pale ulipopoteza ndama. Ilikuwaje na ilikurudishaje nyuma au ilikuathiri vipi?
Kiujumla iliniathiri sana kwa sababu ikitegemea ndo ng'ombe, yani ndo ndama ambao nilimpata kwa malisho yote nilomtunza yule ng'ombe. Sababu nilimtunza mara ya kwanza, ng'ombe wa kwanza alichukuliwa na mjomba. Ng'ombe wa pili ndo nikamchukua mimi hapa ambao ndo huyo alikuwa ameshakufa. Sababu walikuwa hawajanieleza kuanzia mwanzo, mimi kuja ndo nielezwa alikufa wiki ya pili sasa, kwa sababu ilikuwa ni likizo mwezi wa 6. Kwa hiyo niliumia sana na nilikata tamaa, nikasema haina haja tena. Maadamu ameshakufa sasa ina haja gani? Kwa sababu nilichokuwa nahitaji ni ng'ombe na sio maziwa kwanza. Kwa sababu nikipata hao ng'ombe ndo nitakuja kupata maziwa. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilikuwa nataka nimrudishe yule ng'ombe, lakini nilienda kuongea na mjomba akasema haina shida, atanipa nani nafasi ya pili. Kwa hiyo nilitumia nafasi hiyo ndo mpaka sasa na ng'ombe huyo hapo ambao walizaa wawili.
Ni changamoto gani ambazo kuanzia umeanza mpaka sasa hivi ambazo unaziona ni kwako ni changamoto, labda ungekuwa umesogea, lakini kwa sababu ya hizi changamoto unashindwa kupiga hatua mbili mbele?
Changamoto ambayo ni iko, yani ambayo inanizuia sana kutokuendelea. Kwanza ni kutokuwa na vifaa, ni vifaa kamili kabisa vile ambavyo ni vya mfugaji. Kama vya kwenda kuchukulia majani, vya kwenda kukatia majani, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa naenda kuchukulia majani na kichwa. Kwa sababu baskeli iko moja kwetu. Kwa hiyo unategemea labda utachukua, na ni muda mrefu sana unaenda kuchukulia majani. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka ng'ombe ale majani saa 3 na ukienda na labda ukata majani na kichwa, mpaka kuja ng'ombe yale anakuja kula saa 7, na unavyotegemea labda na unatoka mbali sana. Na huwa baskeli anatumiaga mzee ni ya kwake. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nakata majani na kichwa kutumia kichwa, naleta majani paka hapa na nakuta ng'ombe anachelewa kula. Kwa hiyo ndio ilikuwa inanikosti sana, na vifaa vingine labda kama kwenda kukamulia nini, umeona? Kwa hiyo na vya kuhifadhia maziwa. Yaani it means labda nikipata labda kama nani, kitu kama guta, unajua guta ile ambayo unaweza ikasoma majani ambayo unaweza yakaliwa siku kama 2 au 3. Kuna maziwa kuna changamoto nyingi sana. Kwanza ikitegemea labda kwa yule mtu anaweka bili na yule wa rejareja. Kwa hiyo unakuta anachukua, yani anachukua muda, yani kama ulimwekea bili na ile bili imefika mwisho wa mwezi hakupi ile la kwa ule wakati ambao mliwekeana kwamba utapata. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kubwa kama hizo. Kwa hiyo na wakati mwingine labda maziwa yanayobaki siyauzi. Kwa hiyo huwezi kunywa maziwa yote.
Sababu lazima ni kwa ajili ya kuuza maziwa ili uendeleze kuwanunulia labda pumba kama nini, upate hela ndogo ndogo za kujikimu kimaisha. Si unajua sababu sasa hivi niko nyumbani, lazima ninunue nguo, siwezi mtegemea mzazi anunulie nguo. Kwa hiyo unakuta na yani vikwazo vingi sana nakutana navyo, mtu halipi hela, kiufupi maziwa yanaharibika sababu yani unaweka labda kwenye ndoo na maziwa yanahitaji sehemu yenye baridi, kwa hiyo unakuta yanaharibika.
Hayo ndio ambayo yamejiri kwa siku ya leo katika Airtel Fursa, ambayo imemfuata mjasiriamali wake wa siku hii ya leo hapa Mto wa Mbu Arusha, anajulikana kwa jina la Jonathan. Na kama wewe ni shahidi wangu, basi umesikia yote ambayo ameyaongea. Nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kuwa ninaamini wewe uko pamoja nasi hapa, na ninaamini kwamba umejifunza, umesikia, na vile vile Jonathan anaweza akapanua njia zake kupitia Airtel Fursa. Ndo kwanza tunaanza. Hilo ndilo ninalopenda kukuambia ya kwamba hatujafikia mwisho. Jonathan ana ndoto, na ndoto hizi anaamini kupitia ujasiriamali wake, kufuga ng'ombe na kuuza maziwa, atafikia ndoto zake za kuwa mwana IT siku moja. Na bado hajakata tamaa. Na sisi kama Airtel Fursa, kama kawaida yetu, ni kumshika mkono, kumpeleka katika ndoto zake. Tuendelee kwa pamoja na Jonathan katika Airtel Fursa, tuzidi kuwa pamoja. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndio sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezee kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Kwa kutazama tu mavazi niliyovaa, yamkini unaweza ukasema ya kwamba niko Arusha na wala hujakosea. Sehemu niliyoko sasa hivi ni katika boma la Wamasai. Kama unavyoona, nimezungukwa na kaka zangu wa Kimasai na vile vile nimevaa utamaduni wetu wa Kiarusha zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba kwa siku ya leo mlengwa wetu mkubwa ni Jonathan kutoka Mto wa Mbu, ambaye yeye umesikia historia yake kuhusiana na biashara yake na bila kusahau kuhusiana na maisha yake binafsi, hasa hasa changamoto ambazo anakumbana nazo akiwa kama mjasiriamali mdogo mwenye ndoto. Baada ya hayo yote, sasa ni wakati wa washauri kutoka Airtel Fursa ambao wao pia watatathmini na kutuelezea wanaona vipi kuhusiana na suala zima la kimaisha binafsi pamoja na kibiashara la Jonathan. Tuendelee kuwa pamoja.
Kuna kitu ambacho najifunza kupitia Airtel Fursa na vijana ambao nimekuja kusikia hadithi zao na maisha yao kupitia Airtel Fursa. Nimeona kwamba makuzi na malezi yanachangia sana kwenye mtazamo na hata ndoto za vijana. Mimi sasa sijawaona na kuwasikia wazazi wa hawa vijana, lakini kwa mfano huyu Jonathan, unasikia kabisa mtoto ambaye anatarajia kumaliza darasa la 7 anasema nikaanza kujiuliza mimi nafanya nini, kwa sababu sitegemei kuendelea kulelewa na wazazi. Wakati kuna watu chuo wamemaliza na wanategemea wazazi waendelee kuwaangalia. Nimemsikia huyu kijana, nilisikia wengine wachache, inaonekana kama ule mtazamo unampa kijana, yale makuzi na walezi kumfundisha ajione kama ni mtu ambaye anaweza, ajione kama anawajibika kuendeleza maisha yake ya baadaye. Amenifurahisha sana sasa wakati niko darasa la 7 nasubiri kusikia matokeo ya darasa la 7 na miezi 3. Siwezi nikakaa tu nyumbani. Siwezi nikakaa tu eti nategemea nguo nitamuomba baba. Mimi nikasema, mbona mimi darasa la 7 nguo nategemea baba atanipa nguo, mama atanipa nguo. Ukweli. Yaani huo mtazamo mimi nakuja kupata baadaye ukubwani.
Kwa hiyo amenishangaza sana na kitu cha kumpongeza sana, na ndio maana tumemchagua Airtel Fursa, kwamba ni kijana ambaye yeye tayari anayo ndani yake nia na ndani yake shauku na pia ya kwamba yuko tayari kujitoa kufanya kitu kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo kusikia alichofanya na hata huo ubunifu wa kufikiria okay, ngoja nikaombe na niingie kwenye makubaliano na mjomba. Kwa hiyo mtu mwingine angesema sasa mimi sina mtaji nifanyeje? Niko hapa nimekaa nyumbani kwa sababu sina mtaji. Mara nyingi tunadhani mtaji ni hela, lakini mtaji kusema kweli ni wazo. Kwa hiyo amepata wazo, alishirikiana na baba yake, na wakati mwingine vizuri kushirikisha watu, watakupa mawazo ambayo hata wewe ulikuwa hujawahi kuyafikiria. Kwa hiyo amepata wazo kwenda kumwomba mjomba na akaingia makubaliano ya kibiashara. Sio mi tusitumie hisia. Wakati mwingine kama vijana tunataka kutumia hisia, ni kama ni kumhonga mtu ama kumfanya ajisikie vibaya afu aachilie kitu kwako. Hapana, ameenda mtu ambaye anajiheshimu kama mfanyabiashara na akawa mwaminifu. Hiyo ni kitu kingine, ni sifa nyingine ya mfanyabiashara. Alikuwa mwaminifu. Ndama wa kwanza ukweli akampeleka kwa mjomba. Mtu mwingine angesema sijui nini, angetafuta story. Na pia kitu kingine, sifa nyingine ya mfanyabiashara na mjasiriamali mzuri ambayo nimeona kwa Jonathan, amekuwa na subira. Anaelewa kwamba hauwezi ukaanza leo na ukategemea leo leo ukaingiza. Lakini ameonyesha tena kanuni nyingine muhimu ya biashara ni kusubiri. Matokeo yote bora, mtu yote ambaye amegharamia kitu, kuna muda wa kusubiri mpaka avune, mpaka apate yale mema kutoka kwenye biashara yake. Kwa Jonathan ukweli mimi naona ni kinara wa Airtel Fursa.
Jonathan kama tulivyomuona ni kijana ambaye anawakilisha aina ya vijana wanaotoka katika jamii za wafugaji, kwa sababu anaishi katika mkoa wa Arusha. Tumeona kwamba ni kijana ambaye amechukua hatua katika kujiingiza katika ujasiriamali ambao amejaribu kuangalia fursa zilizopo katika maeneo yake. Amekuja kugundua kwamba kwa sababu anatoka katika jamii ya wafugaji, kitu cha kwanza kumuinua inawezekana kwamba ni biashara ya ufugaji, lakini pia ufugaji wenyewe alikuwa hana hata huyo ng'ombe wa kuanzia kama tulivyoona, kwa sababu alikuwa katika masomo yake, lakini ameweza kukopeshwa ng'ombe na mjomba wake kwamba huyu ng'ombe atakapozaa basi mjomba atachukua hiyo ndama au mtoto wa ng'ombe, ili na yeye pia atakapozaliana tena basi ataendelea kumiliki huyo ng'ombe. Hii ni aina ya biashara ambayo inaweza kufaidisha jamii, sio mtu mmoja. Ni kwamba kuna baadhi ya jamii zimekuwa katika miradi mbalimbali zimeweza kufanikiwa kupitia program za hivyo ambazo hatuwezi kuzitaja, lakini ni kwamba unachukua ng'ombe mmoja, atakapozaa yule mtoto unampa jirani yako, yule mwingine unampa mwingine, jamii nzima inakuta siku ya mwisho imeweza kufaidika. Lakini pia biashara yake imekuwa ni ya changamoto. Tunafahamu kwamba utakuja kuona kwamba hii biashara ya Jonathan anaoifanya ya maziwa, tumemsikia kwamba anasema anapata changamoto ya anakosa saa nyingine wateja, sehemu ya kuyapeleka maziwa, lakini nadhani ilikuwa ni mwanzo wake. Sasa hivi tutakuja, nadhani itabidi atabidi apewe elimu zaidi, itabidi afunguke zaidi. Aina hii ya biashara ya maziwa ni kwamba haiwezi kukosa mteja. Ni kwamba unaweza kufanya biashara ya usindikaji wa maziwa. Watu wanataka mtindi, watu wanataka maziwa fresh. Kwa hiyo sio ufikirie maziwa fresh. Kwa hiyo maziwa kama haya badala ya kuyamwaga au na kusema amekosa wateja, bado maziwa yanaweza yakasindikwa ukapata mtindi, na bado kuna jamii nyingi ambazo zinapenda kutumia maziwa kama sehemu ya kuboresha lishe zao na masuala mengine ya kijamii. Kwa hiyo biashara kama hii katika mazingira ya kwake anayoishi Jonathan, katika jamii ya wafugaji, nadhani ni mojawapo kati ya chanzo cha kipato ambacho vijana wenzake wanaweza kujifunza kutoka kwake, na nadhani anaweza kuwa ni mfano bora wa kuigwa mbele ya jamii yake kwa sababu amechukua hatua.
Bado niko Masai Boma na vile vile bado niko na kaka zangu ambao bado muda mchache tu nitaungana nao ili tuendelee kudiskasi mengi zaidi kuhusiana na Airtel Fursa. Umeona jinsi ambavyo washauri wa Airtel Fursa wametathmini kuhusiana na biashara pamoja na maisha binafsi ya kijana Jonathan kutoka Mto wa Mbu. Na kukumbusha niko Arusha kwa siku ya leo na Airtel Fursa, na kijana wetu tuna msaada pamoja na nyenzo za kumshika mkono yeye kufikia ndoto zake. Ni msaada gani na ni nyenzo gani? Zidi kuwa pamoja nami, usitoke katika runinga yako mpaka tutakaporudi.
Wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Kupitia Airtel Fursa, kijana Jonathan anaamini ya kwamba ndoto zake zitafikiwa. Naongelea ndoto zake akiwa kama mjasiriamali, ambazo ndoto hizi zitamsaidia yeye kufikia ndoto za maisha yake. Iwapo unakumbuka wakati ninaanza kipindi cha Airtel Fursa cha Jonathan anayetokea Mto wa Mbu, alikuwa na ndoto ya siku moja kuweza kuwa mfugaji mkubwa, na vile vile ana ndoto ya siku moja kupitia ufugaji wake arudi shuleni na kuwa mwana IT. Je, Airtel itamsaidia vipi kwa siku hii ya leo? Sijui, wewe utakuwa shahidi.
Baada ya kusafiri kwa umbali mrefu kutoka jiji la Arusha, hatimaye tukafika. Timu yetu ilikuwa imekuja kumshika mkono kijana mjasiriamali Jonathan. Mwakilishi wa Airtel alikuwa na neno la kusema.
Airtel Fursa inavyoendelea, tunaendelea kusonga mbele zaidi, kuwafikia vijana wengi zaidi. Na kila tunavyoendelea kusogea mbele, tunazidi kukutana na vijana ambao wanatupa moyo, wanatuonyesha kwamba inawezekana. Ya? Kwa hiyo safari hii tumeelekea mkoani Arusha, wilaya ya Mto wa Mbu pale, ambapo tumekutana na kijana mfugaji anaitwa Jonathan. Kijana huu safari yake imeanzia mbali sana, akiwa na umri mdogo sana. Alipomaliza elimu ya msingi tu, yeye wala hata hakusubiri kwamba mimi nisubiri nione kama nitafaulu, nitaenda shule, nitafanyaje. Lakini katika umri ule mdogo kumaliza elimu ya msingi akasema mimi siwezi kukaa bure. Sitakaa bure, maisha ni kupambana kuanzia mwanzoni mpaka pale atakapoishia. Na huyu ni kijana ambaye ametoa mfano mzuri sana kwa kweli. Na ningependa kusema leo kwamba vijana wamwangalie huyu, wachukue mfano wa huyu kijana anaitwa Jonathan. Kwa hiyo ni vijana wenye uthubutu wa kiasi hiki cha Jonathan ambao Airtel Fursa kweli inawatizama na inataka kuwawezesha. Jonathan alivyokuja kuiona Airtel Fursa kwenye TV akasema hichi kitu kinaonekana ni kizuri sana, lakini ni ile wazungu wanasema it is too good to be true, kwamba ni kitu ambacho kweli kinatokea hivi, kweli vijana wanawezeshwa katika kiwango hichi, wanapewa mafunzo, wanapewa vitendea kazi ambavyo ni kwa ajili ya kukuza miradi yao. Si, yani akawa ana ile anaona kwamba sina uhakika kama kweli hichi kitu kinatokea. Lakini pia alikuwa, narudia pale kwenye uthubutu, akasema kwamba pamoja na kwamba naona hichi kitu mbona naona kama ni ndoto fulani, yani ni ndoto tu, yani ni ndoto, haiwezi ikawa kweli. Lakini akasema kuliko nikae nisitume maombi yangu, mbeleni nije nijilaumu, je, ningetuma maombi yangu ingekuwaje? Labda ningefikiwa, labda ningeendelea. Akaona wacha nifate, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaota ndoto kubwa. Akaona kwa nini nisifate ndoto ya Airtel Fursa? Kwa hiyo akanyanyuka akatuma maombi yake na Airtel Fursa imemfikia leo.
Siku zote penye nia pana njia. Licha ya changamoto na kukatishwa tamaa na watu pamoja na marafiki, haikuwa sababu ya kumfanya Jonathan asiweze kushiriki kwenye Airtel Fursa. Haya ndiyo yalikuwa matunda ya Airtel kwa mtu mwenye umakini na mwenye ari ya mafanikio kama Jonathan.
Baada ya kuleta maombi yake kwenye Airtel Fursa, sisi tulimwalika kwenye mojawapo ya warsha zetu ambazo ilikuwa inafanyika karibu na yeye alipo. Tukamwezesha akafika pale, Akapata mafunzo ambayo yamemwezesha yeye kusema kwamba atafanyaje masoko, atafanyaje utangazaji na masoko ya bidhaa zake. Je, akishakuza, akiendelea kukuza, anavyoendelea kukuza mtaji wake, anavyoendelea kukuza uzalishaji, atafanyaje ili aweze kuwa anafikia masoko makubwa zaidi. Lakini pia amepata mafunzo yanayomwezesha kuweka mahesabu yake na vitu kama hivyo, na atakavyokuwa anajichanganya na wenzie, kwa sababu yeye ana ndoto ya kukua haraka na kuajiri wengine. Je, anavyofanya kazi na watu wengine atafanyaje nao kazi? Ni vitu gani vya msingi ambavyo inabidi avielewe na aweze kuvitekeleza wakati anafanya biashara na wenzie.
Elimu bila zana ni ngumu kwa mtu kutengeneza njia. Airtel ilibidi kufungua milango kwa ajili ya Jonathan ili afikie ndoto zake.
Baada ya kumpatia mafunzo hayo, sasa tunaenda mbele zaidi. Kwa kweli Jonathan, mfano alioonyesha Airtel Fursa, sisi wenyewe tumeguswa kiasi kwamba tutaenda kumpatia mifugo pamoja na vitendea kazi vingine vya kumwezesha Jonathan aseme sasa biashara yangu imetoka kuwa ile biashara ambayo ni ndogo sana, imekuja kuwa angalau biashara ya kati ambayo mwenyewe anasema sasa hivi sikosi hela ya kununua shati na suruali. Sasa atapata hela ya kusema kwamba nafanya mambo mengine makubwa zaidi, kwamba naweza nikarudi shule nikapata elimu zaidi, naweza nikatengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine, naweza kuwasaidia wazazi wangu nikawapatia fedha kidogo za kujikimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kama Airtel Fursa, hapa tulipofikia na Jonathan ni mwanzo wa safari.
Baada ya Airtel kugundua sifa za Jonathan, ilibidi tumshike mkono kuongeza ujuzi wake.
Habari Jonathan.
Karibu sana John.
Pole na kazi. Naona tumekukuta ukiwa kwenye kazi kabisa. Jamani, habari zenu?
Marhaba, marhaba, marhaba.
Shikamoo.
Wema. Haya be.
Tunashukuru kwa makaribisho mazuri, tumerudi tena. Tulishakutana na Jonathan, naona tumemkuta yuko anafanya kazi. Yeye hakuna kulala. Tulishakutana naye, alikuja kwenye warsha ya Airtel Fursa na sisi tukamwahidi tutamwezesha. Kwa hiyo mmekuwa mkituona hapa, timu yetu inakuja mara kwa mara na nini kuona, kuangalia maendeleo na kuona tunamwezesha vipi. Na leo ndo tumefikia kileleni ya ule uwezeshaji wetu. Tulitoa ahadi kwako Jonathan, na ahadi leo tumekuja kuitekeleza hapa kama unavyoona. Umekuwa ukiona kwamba maendeleo yanaendelea hapa, kazi zinafanyika, na sisi tuliweka ahadi kwamba tutakujengea zizi jipya kabisa la kisasa. Tukaweka ahadi kwamba tutakukabidhi ng'ombe wawili ili kukuwezesha kukuza biashara yako, tofauti ambapo pale mwanzoni ulikuwa unafanya ufugaji kwa kuazima ng'ombe wa mtu ili aweze akizaa ndo uweze kumrudishia na wewe upate wa kwako. Inakuchukua muda zaidi kusema kwamba sasa hivi mimi nina ng'ombe wangu watatu hawa hapa. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni muhimu kukuwezesha ukiwa kama kijana ambaye ni mchapakazi sana, na natumai hii pia itakuwa ni changamoto kwa vijana wengine wa eneo hili, wa kata hii, vijana wengine wa hapa Monduli, vijana wa Arusha, vijana wa Tanzania wataona mfano wako na watauiga. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakutakia kila la heri. Kwa hiyo sasa ili tuweze kuingia ndani tuone yaliyomo. Jonathan, kama tulivyoahidi, ng'ombe huyu hapa mmoja, mwingine yule pale, tunakukabidhi ng'ombe wawili, tunakukabidhi banda hili la kisasa kabisa uweze kukuza biashara yako.
Ndio. Ndio.
Tunakupongeza sana kwa sababu wewe ni kijana mchapakazi. Tunakutakia kila laheri na tunaamini hii ya kwako itakuwa ni changamoto kwa vijana wengine kukuza biashara zao.
Ndio. Ndio, nashukuru sana.
Kwa hiyo tunaamini utawatunza, utawaangalia vizuri na watakuletea faida siku za hivi karibuni.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana. Nashukuru Airtel kwa kuniwezesha kwa kunipa ng'ombe wawili na banda la kisasa zaidi. Kwa hiyo matarajio yangu zaidi ni kuendelea katika elimu yangu sehemu nilipoishia. Kwa kuwa ng'ombe nitauza maziwa, Na nyinginezo kama mbolea nini, na nitaweza kuniwezesha na nitarudi shuleni tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo nashukuru sana Airtel, na vijana wenzangu wasikae tu, kwa hiyo waweze kujihamasisha wenyewe kwa wenyewe kwenye akili zao kwamba watafanya nini kwenye maisha yao.
Nashukuru Airtel kwa kumsaidia huyu kijana wangu, ni kwamba inampa changamoto, inampa nani uhuru, motisha, ili asiweze akawa msururaji. Mimi najiona nimefarijika sana kiakili na kimoyo.
Kwa mtazamaji ambaye unatazama Airtel Fursa, sehemu ambayo unaniona nimesimama ni ndani ya banda la Jonathan. Kama ambavyo unaona hawa kutoka Airtel Fursa leo hii hatimaye wametimiza ndoto mojawapo ya Jonathan. Ndoto yake mojawapo ilikuwa ni kwamba anahitaji ng'ombe zaidi ambao watamsaidia katika kukuza uchumi wake, na nikukumbushe kwamba Jonathan ni kijana wa malengo ambaye anaamini kwamba kupitia mradi wake wa ng'ombe yeye anaweza kurudi chuo. Na nikushukuru sana, sijui nisemeje, lakini naomba niseme asante sana kwa wewe ambao umekuwa pamoja nasi kwa siku hii ya leo hapa Mto wa Mbu. Naamini kwamba na wewe uko pamoja nasi Arusha, ingawa wewe unatuona kupitia television ya ITV. Na nizidi kukutia moyo kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 24, iwapo una biashara ambayo inaendelea na ungependa Airtel Fursa tukushike mkono, basi usisite kutuandikia kupitia mawasiliano ambayo unayaona. Mpaka Jumamosi ijayo, napenda kusema usiku mwema na tuonane tena kipindi kijacho. Naitwa Irene Paul na kwaherini.